Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji wa simulizi za kusisimua, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi inayoitwa Maamuzi Magumu. Tukumbushane kidogo katika sehemu ya pili mahala ambapo tulipoishia. Katika sehemu ya pili mahala tulipoishia, tuliishia mahala ambapo kijana Hudi alikuwa amekwisha kutoka kazini na amerejea nyumbani. Alipofika nyumbani, mke wake Wastara hakupoteza muda, alimkumbusha kuwa alikuwa na jambo anataka kumwambia na kumwomba Hudi atege sikio kusikiliza nini ambacho anataka kumwambia, huku Wastara akiamini ya kwamba analokwenda kumwambia Hudi pengine ni kitu ambacho kinaweza kutengeneza ndoa yao na kuihamisha kutoka pale ilipohama kuipeleka sehemu nyingine. Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya pili. Tusonge na sehemu ya tatu. Kabla tujasonga mbele, naomba nikukumbushe kuwa simulizi hii inaruka kila wiki. Hivyo basi, kama unaipenda kweli na wewe ni mshabiki na unatamani kufahamu kinachoendelea, vitu vitatu natakiwa uvifanye. Kitu cha kwanza, hakikisha una subscribe. Kama tayari umekwisha subscribe, usiache ku like na usiache ku comment. Napoziona komenti zenu na like zenu ndipo zinanipa hamasa ya kuiwaisha simulizi hii. Tunasonga mbele na sehemu ya tatu, ikiwa msimuliaji wako ni mimi, jina langu Daktari Hudhud. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471. Tunasonga mbele. Mume wangu, nilikwambia kuwa nina jambo ninahitaji kukwambia. Tafadhali naomba utege sikio vyema kunisikiliza. Alitamka maneno hayo Wastara akimwambia mume wake Hud. Hudi alikaa pembeni attention kumsikiliza mke wake, kwa sababu alikuwa akijali sana kile anachokihitaji mkewe. Na kusikiliza mke wangu, niko tayari kukusikiliza, tafadhali ongea, kwa sababu sasa nakuona uko na amani. Mume wangu, nashukuru sana kwa kuwa wewe unanisikiliza vyema mimi, lakini leo nina jambo nataka nikuombe, na jambo hili linaweza kujenga na kutengeneza ndoa yetu kwa asilimia kubwa sana. Najua ni vigumu tena sasa mimi kupata mtoto kwa sababu ya yale ambayo yalikuwa yamenikuta. Mume wangu, kitu ambacho nataka nikwambie, kwanza kabisa unatakiwa ufahamu, siku ile tulipotoka kwa daktari, kuna jambo ambalo daktari aliniambia, na jambo lenyewe aliniambia kuwa mwili wangu kishakuwa sawasawa, nitakwenda kutolewa kizazi changu kwa sababu kimeharibika. Mume wangu, hichi ni kitu ambacho wewe ulikuwa hukijui toka siku ile nilipougua mimi. Hivyo najua nilipoteza matumaini ya kupata mtoto. Wakati Wastara anazungumza hivyo, sura yake ikiendelea kutawala huzuni, ndipo Hudi akamwambia, mke wangu, sio kwamba sifahamu, mimi ninafahamu kila kitu. Siku ile daktari alipokuambia wewe, hata mimi pia aliniambia. Tuliambiwa katika nyakati tofauti, wewe unahisi sikuambiwa. Hapo Wastara akashangaa, ina maana mume wangu, kumbe unafahamu wazi juu ya ukubwa wa tatizo langu na kuwa mimi nitatolewa kizazi hivi karibuni na sitofanikiwa kupata mtoto. Hilo nalifahamu, ninalifahamu vema, lakini mke wangu, kwa sababu mimi nilikuwa nakupenda wewe kwa dhati, hilo sikulijali. Mazungumzo yale yalimfanya Wastara aone kweli amepata mume ambaye alikuwa tayari kuvumilia shida zake na matatizo yake. Hudi akamwambia, kama ndicho ulichokuwa nataka kuniambia, basi hilo nalifahamu, Usijali mke wangu, mimi bado nakupenda na kujali wewe na nakuthamini pia. Wastara akamtizama kidogo kisha akamwambia, lakini mume wangu, sio hilo tu ambalo nitapaswa kukwambia mimi. Nina jambo lingine kubwa ninahitaji nikuombe, na tafadhali usiseme hapana, sema ndio. Hudi akamtizama vizuri kwa kumsogelea vizuri, kisha akamwambia, ni jambo gani hilo mke wangu ambalo unataka kuniambia na kisha hutaki jibu la hapana? Wastara akamwambia, mume wangu, mimi najua wazi ya kwamba mtoto ana thamani kubwa sana katika maisha yetu, na wewe mtoto ndiyo furaha yako. Ninakuomba tafute mazingira namna ya kuweza kupata mtoto. Aliyazungumza maneno hayo yakawa kama yamepita katika kichwa cha Hud na asielewe mke wake anamaanisha nini. Alifikiri kidogo kisha akamwambia, mke wangu, hebu niweke wazi, unamaanisha nini? Una wazo jingine? Wastara akamwambia, ndiyo, nina wazo jingine, na wazo lenyewe ni kuwa utafute njia mbadala, mume wangu, tuweze kufanikiwa kupata mtoto. Ah, mke wangu, unachozungumza kiko sahihi. Sijui hapo tutakaporejea kwa daktari kuangalia usalama wako kama kuna uwezekano wa kutibiwa zaidi ya hapa. Aliongea hayo Hud akimaanisha kuwa baada ya mwili kuwa vizuri wa mke wake Wastara, warudi hospitali waangalie kama kuna uwezekano wa kutotolewa kizazi na badala yake kutibiwa. Hapana mume wangu, uwezekano wa mimi kupona haupo. Kwa maelezo ya daktari na namna nilivyokuwa nimeumia, haiwezekani. Ninaposema utafute njia nyingine ya kupata mtoto, simaanishi tena kupitia mimi. Mume wangu, ondosha ndoto za kupata mtoto kupitia mimi. Mimi siwezi tena kupata mtoto. Hudi alitahamaki kidogo kisha akamwambia, hilo mimi silifikiri sana, lakini unaposema kuwa nipate mtoto kupitia mtu mwingine, hii unamaanisha nini? Mume wangu, ninamaanisha kuwa ninakuomba uoe mke mwingine. Hudi alikuwa kama hajasikia vizuri kile alichokuwa akiambiwa na mke wake. Alimtizama. Alipomtizama Wastara alisogeza mkono wake na kufuta machozi yalionekana kuanza kulengalenga katika macho yake. Kisha akamwambia, ndiyo, ninakuomba uoe. Uoe mume wangu ili upate mtoto, upate kuitwa baba wewe, ili furaha yako irejee. Hudi baada ya kuambiwa maneno hayo alitizama pembeni akafikiri kwa dakika chache sana, sekunde chache mno, kisha akarudisha uso wake kwa mke wake. Mke wangu, ondoa mawazo katika ufahamu wako wa akili kwamba siku moja nitakuacha wewe na kuoa mwanamke mwingine. Ondoa mawazo katika ufahamu wa akili yako kuwa siku moja nitakudharau wewe kwa sababu ati una uwezo wa kupata mtoto. Kwanza, kupata mtoto ni majaliwa ya Mungu. Ondoa mawazo katika ufahamu wako wa akili kuwa ati siku moja nitakuona wewe huna thamani kiasi cha kuhamisha upendo wangu kuupeleka kwa mwanamke mwingine na kukufanya wewe nikakuacha katika hali hii. Kamwe. Uliyapata matatizo haya ukiwa katika ndoa yangu. Cha kuzingatia kingine, mke wangu, mimi naamini kuwa mimi ndo sababu ya wewe matatizo haya, kwa sababu chanzo cha wewe kupata matatizo ulihisi kizunguzungu, na kizunguzungu kilisababishwa na mimba yangu uliokuwa umeibeba, hali iliyokupelekea wewe kuanguka vibaya na kuumia, hatimaye ikawa chanzo cha matatizo yote haya. Ikiwa mimi ndo sababu ya matatizo yako, Sitoweza kukudharau, nitakuheshimu daima mke wangu. Mke wangu, sifikirie kukuacha. Wastara alifurahi kwa maneno ya faraja kutoka kwa mume wake, lakini akamtizama akamwambia, simaanishi uniache mume wangu, hata mimi sihitaji uniache, na pia ili nakwambia kwa sababu natamani kudumu na wewe mume wangu, nikubalie. Mimi ninachokuomba wewe sio uniache, hata mimi nataka kuendelea kuishi na wewe daima. Aliongea maneno hayo Wastara huku analia. Kisha Hudi akamsogelea tena karibu zaidi, akamwambia, sasa unamaanisha nini mke wangu? Mbona sikuelewi? Niweke wazi, usinieleze kwa mafumbo. Wastara akamwambia, ninamaanisha kuwa sheria ya dini ya Kiislamu inamruhusu mwanamume wa Kiislamu kuoa mwanamke zaidi ya mmoja na hata kuishi naye wawili, watatu mpaka wanne. Ni kweli mimi nina wivu sana mume wangu, nina wivu na wewe, lakini leo sio tu nakupa ruksa, bali mimi ndo ninakuomba uoe mwanamke mwingine, umlete ndani ya nyumba hii, aishi hapa kama mke mwenzangu, na wewe ukiwa ni mume wake. Huenda kupitia huyo mwanamke ukapata mtoto atakayekufanya ukaishi vizuri. Mume wangu, natamani kuendelea kuliona tabasamu lako, tafadhali. Hudi alimtizama mke wake, akahisi pengine mke wake huenda na kwenda kurukwa na akili, huenda narukwa na akili kwa sababu ya tatizo la uzazi alilokuwa nalo. Akachukua maji yaliyoko pembeni kisha akampa mke wake na kumwambia, tafadhali naomba kunywa kidogo. Kwa nini mume wangu? Mimi ninakuomba kunywa kidogo. Akanywa kidogo maji yale kwa amri ya mume wake. Kisha Hudi akamwambia, unajielewa sasa mke wangu eh? Unajielewa sasa, tunaweza kuzungumza mambo ya kawaida. Wastara akamwambia, mume wangu, nilichokiongea nimeongea nikiwa na akili timamu, naelewa nini ninasema. Hudi akamtizama tena kisha akamwambia, yaani unamaanisha kuwa mimi nioe mwanamke mwingine nimlete hapa tofauti na wewe, niishi na wanawake wawili katika hii nyumba? Ndiyo mume wangu, hivyo hasa. Asante kwa kunielewa, naomba nikubalie. Hudi akakasirika. Mke wangu, usinifanye kwa mimi ni mjinga. Jaribu kuifanya ndoa yetu kuwa ya amani. Usinifanye mimi kuwa ni mtu wa kupimwa, usinipime kwa kupitia mtindo huo mke wangu. Ina maana huniamini kwamba mimi nakupenda mpaka unipime kupitia mitihani mikubwa kiasi hicho? Huwezi kunishauri mimi nioe mwanamke mwingine hali ya kuwa unajua mimi na wewe tunapendana kwa kiasi gani? Usikunifanya nikakasirika au nikachukia zaidi ya hapa. Tafadhali naomba ufunge mdomo wako na usije kuniambia lolote kuhusiana na hilo wazo unalonipatia. Hudi alikasirika sana, lakini Wastara alimkamata mkono Hudi akamwambia, mume wangu, usifikiri kwamba mimi nakwambia ili kukupima, kujua kwamba wewe utachukua jawabu gani. Hapana, ndio maana mimi sijakushauri mume wangu, mimi sikushauri, sikukuita hapa kukushauri, isipokuwa nimekuita nikuombe. Hili ni ombi ambalo mimi ninakuomba, tafadhali ninaomba unikubalie kwa mahitaji ya moyo wangu na furaha yangu mimi na wewe mume wangu. Nimeona kuwa kilichokuwa bora ni ulete mke mwingine aje hapa. Tafadhali mume wangu, naomba nikubalie. Hudi hali asiamini kabisa kama yale maneno yanatoka katika kinywa cha mke wake. Alikasirika kwa sababu alijua mke wake anampima, lakini wakati sasa mke wake anaongea huku machozi yakimtiririka, Hudi alikuja kugundua ya kuwa mke wake yuko serious na anachokizungumza.
Hudi alipiga magoti. Mke wangu, naomba nisamehe sana. Siwezi kufanya unachoniambia. Siwezi kuihatarisha ndoa yangu na kuivunja kwa mikono yangu nikiwa ninaona. Siwezi kufanya hivyo. Katika maombi umewahi kuniomba mke wangu, nimekukatili ni hili. Mume wangu, mimi nimekuomba, nina maana yangu, tafadhali naomba nikubalie. Hapana, siwezi kukubalia hilo. Hudi aliondoka kwa hasira kisha na kuingia ndani. Aliingia ndani, alikaa kwa dakika chache akiwa anawaza na kufikiri maneno ambayo alikuwa anaambiwa na mke wake Wastara. Hivi ni kweli mkewe anamaanisha? Na moyo wake Hudi haukuwahi kuwaza hata siku moja kwamba ati kuna siku atakuja kuoa mwanamke mwingine wa pili na kuishi na wanawake wawili. Mke wangu ananipa mtihani sana. Anachokieleza ni kweli yuko serious au ananitania au ananipima? Lakini kama ni kunitania, mbona yuko serious kiasi hiki? Hawezi kunitania kiasi cha mimi kukasirika. Na kama ananipima, mbona machozi yanatoka katika macho yake? Ina maana kuwa yuko serious kwa anachokisema. Ah, mke wangu amechanganyikiwa ama kitu gani? Hayo yalikuwa ni mawazo yanapita katika ufahamu wa Hud, asijue nini anachotakikana kukifanya. Hud akiwa amekaa kitandani alisikia sauti ikimuita, mume wangu. Haitwi mara mbili Hud, isipokuwa alinyanyuka haraka na kutoka. Alimkuta mke wake akiwa na glasi ya maji, kisha akamwambia, mume wangu, naomba tafadhali kunywa maji kidogo. Aligundua kuwa mume wake ametibuka sasa, kichwa chake hakiko vizuri. Alimpatia maji na kumwambia, tafadhali naomba yanywe kidogo maji haya. Hatimaye Hudi aliyapokea maji katika mikono ya mke wake na kunywa, lakini bado katika ufahamu wake wa akili yalikuwa yakipita maneno mengi sana kuhusiana na mkewe. Hivi ni kweli mke wangu anamaanisha? Hudi baada ya kunywa maji alikaa, kisha akamwambia mke wangu, sijui siku ya leo umeifanya kwa siku gani, lakini sitaki nione kama nahisi kama naota. Naomba iwe hivyo kuwa ni mawazo tu, wala sio kitu halisi katika ufahamu wangu wa akili. Wakati akiongea hayo, Wastara aliongea, ninamaanisha kabisa kitu sahihi. Ninaomba uoe mke wangu. Tafuta mwanamke wa kuoa, na ukishindwa niambie mimi nikutafutie. Hivi we mwanamke, maana yake nini? Unataka kuondoka katika utawala wangu? Unataka kutafuta chanzo cha mimi nikuache mke wangu? Kwa nini unakata tamaa mapema na mimi? Sijakata tamaa mume wangu. Ninamaanisha ninataka kutengeneza furaha ya ndoa yetu. Nimeona hakuna njia nyingine zaidi ya wewe kuoa mwanamke mwingine, uishi naye hapa, tuishi pamoja, ili pia na yeye azae mtoto akuite baba. Nami natamani kuitwa mama na mtoto anitokana na damu yako. Tafadhali mke wangu, kama ni kweli unamaanisha hivyo, siku hizi ndoa za wake wawili zina taabu. Kumbuka wewe upo katika hali hii, nawezaje kumleta mwanamke mwingine hapa kisha mkaja kuleteana shida? Sioni mwanamke ambaye anaweza kuja kuishi na wewe hapa. Nitakutafutia mimi mwanamke ninaone anafaa. Kama utamtafuta wewe sawa. Hudi alizungumza kwa maskhara, lakini hakujua maskini moyo wa Wastara ulifurahi. Alifurahi, mume wangu, ni kweli umenipa ruksa ya kukutafutia, bila shaka Arafa na kufaa. Arafa ndiyo nani? Huu ni mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi hii inayoitwa Maamuzi Magumu.
Tukutane katika sehemu ya nne. Kumbuka usisahau kulike na kucomment. Mkicomment mapema kwa wingi, nitakuleteeni sehemu inayofuata kabla ya wiki inayokuja. Jina langu ni Daktari Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Karibu WhatsApp.